Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV? Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea leo yote ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti hili la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha ikiwaonesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, na mnaona hapa Feisal Salum Feitoto pamoja na mchezaji wa kikosi cha Young Africa, namuona Maxi Mpia hapa ambaye wapo tayari kuweza kucheza mchezo wa kwanza leo hii wa nusu fainali ya ngao ya jamii. Lakini kwa mbali namuona Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jonas Gerard Mkude na Zawadi Mauya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii nasema maneno kidogo, maneno kidogo tukutane site, maneno kidogo tukutane site. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi tano za mwisho ambako Young Africa aliweza kushinda mchezo wa kwanza, Yanga aliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Mchezo wa pili Azam FC aliweza kufungwa tena goli 2-3 na Yanga Afrika. Mchezo wa tatu Yanga Afrika akaweza kutoa sare au Azam na Yanga wakaweza kutoa sare ya goli 2-2, na mchezo wa tatu Azam FC aliweza kushinda goli 3, Azam FC aliweza kufungwa goli 2-1, na mchezo wa tano Yanga Afrika aliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Azam FC. Hivyo ukiangalia katika michezo hii mitano ambayo Yanga Afrika na Azam FC zimeweza kukutana, Yanga Afrika ameweza kushinda michezo moja, mbili, tatu na kuweza kutoa sare mbili, huku Azam FC katika michezo mitano ya mwisho hajaweza kubahatika kutoka na ushindi dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hivyo katika mchezo wa leo hii, je, nani ambaye ataweza kutoka na ushindi mara baada ya dakika 90? Tutaweza kujua nani ambaye amekuwa mbabe kwa mwenzie. Gazeti la Mwanaspoti linaandika pata ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ndani ya gazeti hili, huku Mgunda afunguka pili kukaa benchi katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbrazili sasa mtaielewa Simba. Mbrazili asema sasa mtaielewa Simba, awapa majukumu mazito Saido pamoja na Clatous Chota Chama. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Simba kukipiga dhidi ya Singida Big Stars ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa kule jijini Tanga katika uwanja Mkwakwani. Kunako kurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika leo hii Agosti 9, Yanga Afrika anashuka dimbani kuweza kukupiga na Azam FC mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga. Ni mchezo ambao unachezwa na ni mchezo ambao unasubiriwa na wadau, lakini pia wapenda soka wengi hapa nchini kuweza kuona nini ambaye ataweza kupata ushindi, lakini pia nini ambacho wachezaji wataenda kudeliver katika mchezo huo leo. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema UEFA leo hii Paramount kukutana na Marseille majira saa 3 kamili za usiku. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa katika uwanja wa mazoezi kuweza kuweka mili yao sawa ili kuweza kuhakikisha kwamba katika mchezo hapo kesho dhidi ya Singida Big Stars basi moja kwa moja wanapata matokeo ambayo yataenda kuwapeleka katika hatua ya fainali ya michuano hii ya ngao ya jamii. Namuona hapa Mohamed Hussein Shomari Kapombe pamoja na Clatous Chota Chama kwa mbali, na habari hii inasema Robertino Van Pluijm waachia kazi wachezaji ngao ya jamii. Robertino pamoja na Van Pluijm ambao hawa ni makocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Singida Big Stars wawaachia kazi wachezaji wao katika ngao ya jamii. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi atoa sababu ugumu wa mechi ya Azam leo hii. Gamondi atoa sababu ugumu wa mechi ya Azam FC leo hii, lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo wakati wowote. Kunako ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 7 gazeti la Nipashe mwanga jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar ataka kurudi tena kuitumikia Barca. Neymar ataka tena kurudi kuitumikia Barca. Ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa nalikamata gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jonas Gerard Mkude, lakini pia kwa mbali namuona Feisal Salum Feitoto, wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na wachezaji wa kikosi cha Azam FC. Na habari hii inasema wachezaji wa Azam Yanga watua Mkwakwani kukagua uwanja. Wachezaji wa Azam Yanga watua Mkwakwani kuweza kukagua uwanja. Hii ni shughuli ambayo iliweza kufanyika hapo jana kabla ya mazoezi ambako timu zote mbili kati ya Azam FC pamoja na Yanga Afrika waliweza kupata nafasi ya kuweza kushuka pale dimbani kuweza kuangalia pitch, kuondoa ile favor, watu wanasema favor ya mchezo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha aikoleza combination ya Onana Ngoma Simba. Kocha aikoleza combination ya Onana pamoja na Ngoma katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku uongozi wa Simba Sport Club wafunguka mazito kuhusu Moses Phiri kutocheza katika kurasa 7, kurasa 9 na ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Hussein Abel, goalkeeper ambaye alikuwa akitumikia pale kunako kikosi cha KMC na wameweza kusajiliwa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema kipa mpya Hussein Abel aanza kazi Simba Sport Club. Kipa mpya Hussein Abel aanza kazi pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na orodha ya mastaa wakubwa duniani wanaopiga mpunga mrefu katika ukurasa 6 Wa gazeti hili la Mwanaspoti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Azam FC yampeleka Isa Ndala kwa mkopo KMC. Azam FC yampeleka Isa Ndala kwa mkopo katika kikosi cha Azam FC cha KMC. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga Sport. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha tofauti tofauti hapa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa, namuona Jonas Gerard Mkude mchezaji wa Yanga Afrika pamoja na Feisal Salum Feitoto mchezaji wa kikosi cha Azam FC, lakini pia namuona Gamondi pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC pamoja na mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Onana huyu, na habari hii inasema Yanga Sport Club na Azam ni kisasi Tanga leo hii. Yanga Sport Club na Azam FC ni kisasi Tanga leo katika mchezo wa Ngao Jamii, mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, huku gazeti la Habari Leo likiandika Onana aanza tambo Simba Sport Club, Onana aanza tambo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na Mtanzania achekelea kumfunga Messi, Mtanzania achekelea kuweza kumfunga Messi. Ukurasa 20 wa gazeti ya Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Habari Leo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Robertino ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema ngao ya jamii Robertino ajivunia jeshi lake. Ngao ya jamii Robertino ajivunia jeshi lake, asema Yanga Afrika Azam FC kukata utepe leo hii. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Nkunku nje miezi mitatu, Nkunku nje miezi mitatu. Kurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Simba Yanga mambo fresh, Simba Yanga mambo fresh kuweza kucheza ngao ya jamii, huku Azam Singida Big Stars nao wako fresh kuweza kupambania kuibuka na ushindi katika michezo ya ngao ya jamii huko Tanga. Ukurasa 7, ukurasa 9 na ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako hizi habari zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Tanzania Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu cha Young Africa Komlazi, sio mwingine ni Stephane Aziz Ki Ufunguo, na habari hii inasema Skudu Aziz Ki vita mpya Yanga, Skudu Aziz Ki vita mpya kunako kikosi cha Yanga Afrika leo hii kukipiga dhidi ya Azam FC ngao ya jamii. Kurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika hii hapa rekodi mpya ya Simba Sport Club, hii hapa rekodi mpya ya Simba Sport Club, na Mbrazili ambakiza banda Simba, Mbrazili ambakiza Peter Banda kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rayvanny amjibu Harmonize kwa mifano, Rayvanny amjibu Harmonize kwa mifano. Ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 7 wa gazeti la Jamvi Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa niangazia habari kunako gazeti hili la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Feisal Salum Feitoto na wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona hapa Bangala Yaniki yupo katika kikosi cha Azam FC, lakini pia katika kikosi cha Yanga Afrika namuona Mudathir Yahya pamoja na Msonda, na habari hii inasema Azam Yanga hapatoshi leo ngao ya jamii. Azam Yanga hapatoshi leo katika ngao ya jamii, ni nusu fainali ya kibabe. Feitoto ahidi makubwa, huku ligi ya Zanzibar kutimua vumbi Septemba 9. Ukurasa 23 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mili ya safari ya Dr. Nora Diana Nasia ikiwa katika hatua ya mwisho ya mazishi, na habari hii inasema safari ya mwisho ya Dr. Nora Diana pamoja na Sia ni wale ndugu wa familia moja ambao waliweza kufariki katika ajali walipokuwa wakienda kwao kuweza kushiriki ibada ya mazishi, huku mwaka mmoja wa maridhiano Chadema na CCM, mwaka mmoja wa maridhiano ya Chadema na CCM. Ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakazi Kunduchi wahoji fidia kupisha mradi wa mwendokasi. Wakazi Kunduchi wahoji fidia kupisha mradi wa mwendokasi. Ukurasa 8 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi kilimo uvuvi, mageuzi katika sekta ya kilimo na uvuvi, ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mageuzi gani, lakini pia ni sekta gani ambayo katika uvuvi na kilimo mageuzi yameweza kufanyika. Kamata gazeti hilo kuweza kuzipata taarifa hizi kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika waliopoteza mali ajali ya lori wanaweza kufidiwa, waliopoteza mali ajali ya lori wanaweza kufidiwa, huku mwalimu auawa kinyama mtoto wake ajeruhiwa. Mwalimu auawa kinyama huku mtoto wake akijeruhiwa. Ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hizi zote ambazo tumeweza kuzidukua katika vichwa vya mbele na vichwa vya nyuma ndiko ambako zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya mnyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika maadhimisho ya siku ya nane nane huko jijini Mbeya, na habari hii inasema Rais Samia asema hatujazuia kuuza mazao nje ya nchi. Rais Samia afunguka na kuweza kuweka wazi kwamba hajaweza kuzuia kuuza mazao nje ya nchi. Afafanua kuwa serikali inaweka mfumo mizuri ya kuweza kuzuia manunuzi holela ya mashambani, huku sasa wafanyabiashara wa nje watanunua kupitia mawakala wa ndani ikiwemo NFRA, na serikali yadhamiria kuweza kuhifadhi chakula kupitia NFRA kufikia tani milioni 3 ifikapo 2023. Kurasa 6, kurasa 7 na kurasa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maandalizi uchaguzi mdogo Mbarali kata 6 yaiva. Maandalizi uchaguzi mdogo Mbarali katika kata 6 yaiva, huku Bashe tunasubiri uwekezaji bandari kuweza kuinua kilimo nchini. Bashe afunguka, tunasubiri uwekezaji wa bandari ili kuweza kuinua kilimo nchini. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asema utapunguza gharama za kuweza kusafirisha mazao ya kilimo kutoka dola 900 hadi dola 400 kwa kontena. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Sanga TV, habari katika gazeti la Machinga inaandika ACT Wazalendo yashauri njia ya kuweza kuinua kilimo. ACT Wazalendo yashauri njia za kuweza kuinua kilimo, na utawala wa kijeshi Nigeria wamteua waziri mkuu. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando Gazeti la Machinga mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika matembezi, lakini pia katika maonyesho ya siku ya nane nane, na habari hii inasema Samia atoa wito wakulima wa kujiweka akiba ya chakula. Samia atoa wito wakulima kuweza kujiwekea akiba ya chakula katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Bashe ataka uwekezaji bandari uharakishwe kuweza kuinua kilimo, eleza namna ambavyo utaweza kupunguza gharama za kusafirisha shehena za mazao ya kilimo, huku hivi sasa wakulima watalazimika kuweza kupitisha mazao yao bandari ya Mombasa kutokana na kukosekana kwa miundombinu katika bandari ya Tanzania. Kusafirisha kontena moja kupitia Mombasa ni dola 9,000, dola 900, huku wakati lingepita katika bandari ya Dar es Salaam lingegharimu dola 400. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Dr. Tulia aomba serikali kuweza kuboresha miundombinu Mbeya. Dr. Tulia aiomba serikali kuweza kuboresha miundombinu Mbeya. Na Biteko, tutaruhusu viongozi wa nchi wapoteze utu wao. Biteko asema hatutaruhusu viongozi wa nchi wakapoteza utu wao. Katika ukurasa 6 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hii ya Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine ambayo leo hii habari kubwa ambayo kuna picha katika gazeti mengi inaonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo katika gazeti la Tanzania Yetu ndipo ambavyo ipo Rais wa Samia awakosha wakulima. Habari kubwa katika gazeti hili inasema Rais Samia awakosha wakulima. Rais Samia awakosha wakulima. Kunadhi niliweza kusoma vibaya hii taarifa. Rais Samia awakosha wakulima, afungua milango ya uwekezaji, juhudi programu za BBT yaleta tija kwa wakulima na wafugaji, huku kuwa mwenyeji wa jukwaa la chakula barani Afrika. Kuwa mwenyeji wa jukwaa la chakula barani Afrika 88 2023 ni ya viwango vya juu kuliko 2022, huku wananchi rika zote kutoka mikoa wahudhuria, huku wakulima, wafugaji, wavuvi washauri muda uongezwe. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu inaandika Mpango ateta na wazalishaji wa kahawa Uganda. Ukurasa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vyuo vyasababisha wahitimu kukosa ajira za serikali. Vyuo vyasababisha wahitimu kuweza kukosa ajira za serikali. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA kutoza milioni 1 baada ya milioni 4.5 wasiotoza risiti za EFD, wasiodai risiti kutozwa pia kiwango hicho badala ya milioni 1, huku wananchi wafurika Bandar Tari kuweza kujifunza teknolojia za kilimo 88 Lindi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika ufunguzi wa siku ya nane nane aliyokuwa mgeni rasmi huko jijini Mbeya. Na habari hii inasema Samia, hatujafunga mipaka kuweza kuuza mazao nje ya nchi ni yanayouzwa nje, asema serikali inataka mfumo unaoeleweka kuweza, azipa taasisi nne maelekezo, azidi kuipa kipaumbele kilimo. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango aanika mikakati ya Tanzania. Dr. Mipango aanika mikakati ya Tanzania. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza Kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia avutiwa na bima ya kilimo NBC, huku CPB yanunua tani 35 za mazao. Kurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CPB kutumia bilioni 100 kununua mazao. Kurasa 22 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kituo cha polisi utafiti polisi kushirikiana na TADC. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni zaidi ya kutia moyo kivipi na kwa nini? Katika ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema, wao kikwambia muungwana ni kitendo. Katika habari kubwa katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi, lakini pia yupo Makamba Januari ambaye ni waziri wa nishati na madini kutokea hapa nyumbani Tanzania, na habari hii inasema maumivu basi serikali ya chochea mzunguko wa dola sokoni kushuka bei ya mafuta. Maumivu basi serikali ya chochea mzunguko wa dola sokoni kushusha bei ya mafuta. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndoa ya jinsia moja yashtukiwa, ndoa ya jinsia moja yashtukiwa ni ya mapacha wa kiume aliyejigeuza binti akitumia jina la dada yake. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia kilimo, ufugaji, uvuvi wakombozi wetu. Samia afunguka kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi ndio wakombozi wetu. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodaboda uawa achunwa ngozi, bodaboda uawa huku akichunwa ngozi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Raia Mwema linasema kilio cha rushwa cha tawala Mbarali, kilio cha rushwa cha tawala Mbarali, huku muhimu wa NHC kuendelea kuwepo na TANESCO yavuna faida nono katika huduma zake ambazo zinatolewa hapa nchini. Ukurasa 7 gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo alikuwa katika maonyesho ya siku ya nane nane, na habari hii inasema wakulima msisahau kuweza kujiwekea akiba. Rais Samia asema wakulima msisahau kuweza kujiwekea akiba, ni kauli ya Rais Samia, na aleza namna BBT inavyoitangaza Tanzania kimataifa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakulima waanika faida matumizi mfumo T hakiki. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BBT tu kukabidhiwa serikali Oktoba 2023. Katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda apiga chapuo wawekezaji katika sayansi na teknolojia. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika maonesho ya siku ya nane nane ambayo yaliweza kufanyika kitaifa huko katika jiji la Mbeya, na habari hii inasema Rais Samia nataka tija ya kilimo, aagiza mifumo ya kuweza kuanza mazao nje, bei mbolea ipungue bei, huku ahimiza vijana soko la nyama. CCM yampongeza. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bei petroli diesel ya panda Zanzibar, ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sheria kurekebishwa kuongeza viwango bandari, huku Majaliwa aita vijana kuweza kutumia fursa. Majaliwa aita vijana kuweza kutumia fursa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti La Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari zingine katika gazeti hili. Nasema Samia awafuria kuwatia wazazi waliofiwa na watoto wanne, huku kanisa ubalozi wa mfufua Mtanzania aliyetekwa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia awafungulia milango wakulima, Samia awafungulia milango wakulima, awashauri wauze NFRA wapate faida kubwa, huku asema hajafunga mipaka kuweza kuuza chakula nje ya nchi, ahimiza wajiwekee akiba ya chakula kuweza kuzuia masuala njaa, lakini pia ataka taasisi tatu ziungane kuweza kudhibiti wasio waaminifu, aagiza bei ya mbolea iweze kushuka, maziwa yatumike kuweza kutumika katika shughuli za umwagiliaji. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Watanzania, inaandika wakulima wafugaji, tunzeni mazingira, wakulima pamoja na wafugaji tunzeni mazingira, huku wananchi wahimizwa elimu kuhusu biashara ya kaboni. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngao ya jamii, Robertino ajivunia jeshi lake, ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi ya Mkenya yazidi kuporomoka dhidi ya dola, ukurasa wa 11 wa gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada kwa lugha rahisi naweza akasema huu ndo mwisho kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima na sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.